Asante sana Daniel, ilikuwa ni ya kuhuzunisha kidogo hiyo, na ninatamani tuhame hapo kwa sababu yapo mambo mengi sana ambayo ninatamani kuzungumza na Daniel, na tukitegemea kusikia mambo hayo mengi, pia ametuletea kitu kipya na ni kizuri sana. Daniel, hebu tushirikishe nini hasa ambacho kimepelekea wewe kujumuika pamoja nasi katika mazungumzo haya leo?
Kujumuika na Radio Maria Tanzania katika mazungumzo haya leo ilikuwa ni kuweza sasa kutoka katika hali ya masikitiko au hali ya majonzi na huzuni, sasa tunakuja katika hali ya faraja ya kwamba lile neno Yesu mwema ambao nilitoka nalo baada ya kifo cha wazazi, sasa kweli Yesu amekuwa mwema. Sasa hivi ni miaka 2 tangu nimeanza kujikita katika uimbaji huu wa nyimbo za Injili, na taarifa mpya ambayo ninayo kwa marafiki wote, kwa wapendwa wote katika Kristo ni kwamba ndani ya miaka 2 sasa Dani anakuja na album yenye nyimbo 8 ya kusikiliza. Ina maana tangu 2017 tuliendelea kufanya kazi, sikukata tamaa, niliendelea kupambana na changamoto za studio na mambo mengine, na hivi sasa tunaongelea album ambayo ina nyimbo 8 ikiwa imebeba jina la Yesu Mwema.
Ndio natamani sana mimi pamoja na mtazamaji anatamani sana kusikia walao kipande kidogo kabisa cha Yesu Mwema. Inawezekana mimi nimebahatika kusikia ama kusikiliza, lakini vipi kuhusiana na mtazamaji ambaye anatufuatilia hivi sasa? Karibu.
Haina shaka kwa sababu Yesu ni mwema kote, basi tumfurahie hivyo. Yesu, Yesu mwema, huyu Yesu, Yesu mwema, Yesu, Yesu mwema, huyu Yesu, Yesu mwema. Nikikumbuka yote yalopita, nikajua sitoweza simama, ila kwako nimepata faraja ya moyo. Mpumzishe mama yangu salama, mwambie kwako nipo salama. Mpumzishe baba Dani salama, mimi kwako ni salama. Yesu, Yesu mwema, huyu Yesu, Yesu mwema, Yesu, Yesu mwema, huyu Yesu, Yesu mwema.
Asante sana Daniel. Basi ni mtoto wa mama huyu kama ambavyo umesikia, mtoto wa mzee wetu
Anton Lingwentu.
Anton Lingwentu.
Yes.
Lingwentu ni majina ya wapi haya?
Lingwentu ni watu wa Morogoro, wa Pogoro hawa.
Pogoro.
Kutoka Mahenge huko.
Tuambie kidogo kuhusiana na albamu yako Daniel, ni lini uzinduzi unafanyika, wapi na ni kwa namna gani ambavyo mtu anaweza akashiriki?
Uzinduzi wa album utafanyika pale Don Bosco Upanga, kwa wale ambao wakifahamu kinafahamika kama kituo cha vijana. Pale Don Bosco Upanga tarehe 8 mwezi wa 12 ndipo ambapo shangwe zote za Yesu Mwema zitafanyika, kuanzia muda wa saa 8 kamili mchana mpaka saa 2 usiku ndipo ambapo tutafanya shangwe zote. Lakini shangwe hizo zote za uzinduzi wa albamu ya Yesu Mwema hautokuwa peke yangu, nitakuwa nikisindikizwa na waimbaji mbalimbali wa nyimbo za Injili kama akiwemo dada yetu Beatrice Mwaipaja, vijana wenzangu kutokea ndani ya kanisa Katoliki wenye vipaji mbalimbali, wakina Dona Junior, wakina Jessica Gazuko na wengine wengi. Lakini pia bila kusahau, kumbuka Mkatoliki nisiye na hila na wala siwezi kusahau asili yangu. Tutakuwa na kwaya 3 ambazo zitaweza kunisindikiza, zikiwa ni kwaya maalum kutokea nyumbani kabisa, Parokia Mtakatifu Maurus Kurasini, kwaya ya Kristo Mfalme, kwaya ya Mtakatifu Benedikto na kwaya ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, kwaya yangu kipenzi kabisa kama vijana, kwaya yetu ya vijana VIWAWA Kurasini. Sote tunaungana kuweza kunisindikiza mimi Daniel Lingwentu. Lakini pia tuna kiingilio cha kuingia katika uzinduzi ambacho ni rahisi sana. Tuna kiingilio cha shilingi 3,000 na tuna kiingilio cha shilingi 10,000. Viingilio hivyo tunavipataje? Tunaweza tukavipata kupitia pale pale getini siku hiyo utapofika tarehe 8, unapata kiingilio, unaitoa 3,000 yako na tiketi yako unaipata, unaingia katika ukumbi wetu.
Lakini pia unaweza ukapata tiketi yako kwa mapema kama unahitaji kuipata kabla ya tarehe 8, unaweza kuipata kwa parokia ya Mtakatifu Maurice Kurasini pale kanisani, parokia ya Ubungo Kibangu, parokia ya Kibaha pale nani Joane Bosco, parokia ya nani Mlima Karmeli huku Bunju, parokia ya Tabata Segerea, parokia ya Chang'ombe na sehemu nyingine ambazo unaweza ukaipata tiketi yako. Lakini kwa namna pekee unaweza kuwasiliana na mimi pia nikakuletea moja kwa moja. Namba yangu ya simu nafikiri si mbaya nikiwapatia ni 0766057022. Nirudie tena 0766057022. Hivyo ni kwa ufupi tu kuweza kuifikia hiyo tarehe 8 mwezi wa 12.
Asante sana Daniel Anthony Lingwentu. Mtazamaji, ni kikubwa ambacho ametamani kutushirikisha siku hii ya leo ni kuhusiana na uzinduzi wa albamu yake mpya kabisa. Baada ya miaka miwili tangia kuondokewa na baba na mama, akaona ile furaha ambayo Mwenyezi Mungu aliweza kumshirikisha hata katika magumu, naye aweze kutushirikisha na sisi tuweze kuifurahia. Ninakuomba, ninakusihi na ninakukaribisha tuweze kumuunga mkono kijana wetu katika safari hii mpya kabisa ya maisha yake katika utume wa uimbaji, ili basi Mwenyezi Mungu azidi kumtumia ipasavyo na azidi kumwonyesha njia ambayo ni sahihi, na hatimaye baba na mama walioko kule mbinguni waweze kufurahia kwamba waliondoka, lakini hawakuondoka hivi hivi, waliacha kitu ambacho kinaendelea kuweka nembo kubwa ama kinaendelea kuweka ishara kubwa ndani ya maisha ya wengine. Kumbe pale ambapo unapomtukuza Mungu, pale ambapo unapowaonyesha watu wengine njia nzuri ya kupita, basi Mungu huwa anafurahi, kwa sababu Mungu huwa hafurahishwi na pesa zetu, hafurahishwi na mali, hafurahishwi na utajiri, ila katika sifa na shukrani Mungu huwa anacheka. Daniel, jambo lingine ambalo natamani kumwambia mtazamaji ni lipi?
Jambo ambalo mimi natamani kumwambia mtazamaji ni moja tu. Tupambane tunapokuwa katika dunia hii, tujitume, tusichoke, kwani utume tunaofanya hauna mapumziko. Mapumziko yetu sisi ni mbinguni, huko ndipo tutapopumzika. Lakini jambo pia la kusisitiza katika huo utume unaofanya wa aina yoyote, hasa kwa vijana, ni waombe. Sisi ndio ambao tuna nguvu hivi sasa, tuzitumie nguvu hizi, kwa maana hata maandiko yanatuasa, yanatuambia kwamba Mhubiri ile 12 sura 12 mstari wa kwanza anasema, mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala ijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hilo. Kwa lazima tukumbuke tuna nguvu, na maandiko yanatusihi sisi vijana tupambane sana. Kwa nawaomba kila mmoja, sio kijana tu, kila mmoja afanye utume wake pale alipo. Ukiwa wewe ni kijana, wewe ni mtoto, wewe ni mama, wewe ni baba, sote tufanye utume ili mwisho wa siku tuweze kurithi ufalme wa mbinguni kwa furaha kabisa. Mimi hilo ndo langu kwenu.
Asante sana. Msimu wa Mary Holiday ndio huu hapa mtazamaji. Mary Holiday tulianza na mama na tunamaliza na mama. Huu ni mwezi wa 12, mwezi ambao ama kwa hakika nikwambie Mary Holiday ni msimu tu kama misimu mingine, lakini huu ni msimu wa kipekee kwa sababu ni msimu ambao mama yetu Bikira Maria alitupatia mkombozi wa ulimwengu kupitia dhambi zangu na dhambi za Daniel, Kristo Yesu, na dhambi za dunia nzima.
Na dhambi za dunia nzima.
Kristo Yesu akakubali kufa kifo cha msalaba ili sisi tuweze kukombolewa. Kumbe basi kupitia msimu huu wa Mary Holiday mwezi wa 12 tunakukaribisha katika kampeni, tunaweza tukasema sio kampeni, ni msimu tu, lakini kwa kujua na kwa kutambua ya kwamba Radio Maria Tanzania inaishi ama inavuta pumzi kwa sababu yangu na kwa sababu yako, basi ninakukaribisha katika msimu huu wa Mary Holiday. Tujitoe kwa pamoja, tuseme tumeanza na mama na tunamaliza na mama, na katika hilo ama kwa hakika Mungu atazidi kutukuzwa na siku zote tutaendelea kuimba sifa na shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Msimu huu Ni msimu wa kipekee kabisa kwa sababu watu wengi watakuwa mapumziko, na tofauti na kwamba watu wengi watakuwa mapumziko, kingine kikubwa ambacho kitakachofanyika ni kwamba tutakuwa tunasikiliza Radio Maria Tanzania. Kuna nyimbo nzuri kabisa ambazo zitakuwa zinaendelea kwa ajili ya msimu wa Mari Holiday, lakini pia watangazaji watakuletea vipindi mbalimbali, katekisimu mbalimbali ambazo zitakuwa zinakufurahisha, zitakuwa zinakuburudisha, zitakuwa zinakuonyesha njia nzuri kabisa ya kupita katika msimu wa Mari Holiday. Kumbe basi wakati ukiwa unaendelea kuisikiliza Radio Maria Tanzania, tambua unalo jukumu moja tu, kuhakikisha kwamba tulianza na mama na tunamaliza na mama. Daniel, zungumza kidogo kuhusiana, kwa sababu pia umekuwa sehemu ya mafanikio ya Radio Maria Tanzania kwa namna moja ama nyingine. Zungumza kidogo kuhusiana na msimu wa Mari Holiday.
Kwa kweli mimi sijui nikwambiaje. Yenyewe ushaisikia nasema Mari Holiday. Na ndio muda huu tunapumzika, lakini usipumzike peke yako, tunapumzika na mama. Na mimi labda cha kuwaahidi wale marafiki wote wa Radio Maria Tanzania, marafiki wote wa mama, mimi ni mtoto wa mama kabisa, nadhani mnanifahamu. Labda niwaambie vile vipaji vyote nitaviunganisha hivi katika huu msimu wa kupumzika na mama, alafu tunapumzika wote kama tulivyoanza na mama tunamaliza na mama.
Haya, tunaelekea ukingoni mtazamaji, na kama ambavyo tumezungumza na Daniel, labda Daniel, kabla hatujahitimisha tu, ulituambia tu jina la album na wimbo ambao umebeba album. Hebu tuambie pia baadhi ya nyimbo ambazo zinapatikana kwenye hiyo album.
Album ina nyimbo 8 na nyimbo ambayo inashikilia album ni Yesu Mwema, lakini Yesu Mwema pacha wake ni Daladala. Kuna nyimbo inaitwa Daladala, na pia baada hapo kuna nyimbo inaitwa Uhai, kuna nyimbo inaitwa Mama Maria ambayo hiyo niliwashirikisha kikundi cha vijana toka pale Mburahati, Rafiki Gospel Singers, na kuna nyimbo inaitwa Familia Bora, kuna nyimbo inaitwa Holiness, yani utakatifu, kuna nyimbo inaitwa Emmanuel, na hiyo ni special na maalum kabisa katika mwezi huu wa kumngojea Mwokozi. Kama tunavyojua Emmanuel ndio jina la Yesu Kristo mwenyewe, yani Mungu pamoja nasi. Na hiyo ndio album nzima. Nafikiri nimetaja nyimbo zote 8.
Asante sana, asante sana Daniel. Pengine kionjo kidogo kabisa cha daladala, alafu tumuite mtazamaji naye aweze kupanda daladala asikose Don Bosco.
Kwa nini daladala? Kwa nini daladala?
Daladala imekuwa ni kitu sio kitu cha kawaida. Daladala nadhani kila mmoja anatamani kufahamu kuna nini kwenye daladala.
Kujua kwa nini imeitwa daladala.
Hata mpige picha anatamani kufahamu kwenye daladala kuna kitu gani. Tupe kibonzo kidogo kisha tunatamatisha.
Okay. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu dunia, naye mwanadamu pumzi akampatia, atawale ye mimea yote yeye, atawale ye wanyama wote yeye. Lakini bado Mungu si tunamkosea, ndani ya dimbwi la dhambi bado tunaogelea. Na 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 mi, na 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 mi ninaogelea. Na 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 mi, na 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 mi ninaogelea. Baba nisamehe. Nasonga mbele na daladala, daladala. Nasonga mbele na daladala, daladala. Dunia yetu ni daladala, safari ndefu na daladala, daladala.
Kwenye daladala kuna nini?
Ndani ya daladala maneno kibao, mara yule kapendwa kagombana nao, maneno maneno kawaida yao, matusi misemo ndiyo lugha yao. Na kushauri daladala, usafiri mzuri daladala, sisahau kubeba nauli daladala, nauli matendo mazuri daladala. Hey.
Asante sana Daniel. Basi mtazamaji, hatuna la ziada katika hili. Tumezungumza mengi. Msimu ndo huo, kama ulivyosikia ni msimu wa Mary Holiday.
Mari Holiday.
Tulianza na mama na tunamaliza na mama.
Tunamaliza na mama.
Mimi nikushukuru sana Daniel, na ni kwa Don Bosco tarehe 8 tutakuwepo.
Nashukuru sana Radio Maria Tanzania, tupo pamoja kumtangaza mama na Injili kwa ujumla.
Karibu sana, tutapanda daladala, tutaelekea Don Bosco tarehe 8. Hakikisha hukosi katika vile viwanja vya Don Bosco ili tuweze kusonga mbele na daladala. Kama ulivyoambiwa, nauli nzuri kwenye daladala sio pesa nyingi sana, ni maneno yako mazuri ndio nauli kwenye daladala na matendo.
Na matendo. Na matendo mazuri.
Sawa sawa. Mimi naitwa Isaac Boniface Mwacha, nilikuwa naye ni Daniel Anthony Lingwentu. Tukimaliza katika msimu huu wa Mary Holiday, na mimi nitakuwa na mambo mengi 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 ya kuzungumza na Daniel. Asante sana, na kama bado hujasubscribe YouTube channel ya Radio Maria Tanzania, nikukaribishe sana ili uweze kuwa mwanafamilia mkubwa wa channel hii. Tunakuletea mafundisho mengi sana yanayohusu imani ya Kanisa Katoliki. Katika msimu huu wa Mary Holiday pia tutakuletea mambo mengi sana kupitia YouTube channel ya Radio Maria Tanzania. Karibu subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele inayokuhakikishia wewe ni mwanafamilia wa Radio Maria Tanzania.
Niwakaribishe kidogo Isaac. Niwakaribishe kidogo kivile ambavyo nawakaribisha watoto wa mama. Ndo najuaga iko itaga Daniel from Congo, toto ya mama original kabisa. Ndo najuaga iko penda wewe subscribe katika hiyo radio ya mama, unakuwaga mwana familia ya mama, ingaga YouTube na subscribe na kwa jamii ya Mama Maria, Radio Maria Tanzania. Ndio tunafuata wote, tuna subscribe sabu na nahitaji ndio naitaga, ndio ina subscribe. Yeah, tunakuwa familia Radio Maria Tanzania. We ndani ya Mama Maria, we ndio nafurahi ndani ya Mama Maria, ndani ya Mary Holiday. Tulianzaga na mama, ndio tunamalizaga na Mama Maria.
Asante sana Daniel. We unaenda wapi? Hem, rudi kwanza huko. Rudi kwanza huko. Ehe, ni Mary Holiday na ninakutakia wakati mwema. Isaac Boniface Mwacha, asante. Nyuma ya kamera ninamshukuru sana kijana mtifu ambaye amesimama pale. Mwenyezi Mungu akubariki, na panapo majaliwa tukutane tena siku na wakati mwingine. Kwaheri.